Haya, dhatushe.
Nzuri za kwako.
Safi. Nilijua umepitia nyumbani.
Wewe mlango si umefunga.
Nilijua tu utakuja huko. Umetoka shuleni?
Mm-mm.
Umepata barua?
Nilikuwa natoka tusheni, kuna mbaba kule kasimamisha gari kalipa.
Wewe una akili kweli Ngaleni wewe? Yaani mtu anasimamisha gari na kwa barua unapokea tu.
Sasa mama, mimi hapo kosa langu nini? Mimi nipo njiani, kuna mbaba kaja na gari lake kasimamisha kalipa barua. Sasa mimi ningekataa jamani?
Yaani asimamishe gari akupe barua unapokea tu. Haya, je, angekupa hilo bomu likakulipukia hapo likosimama, ingekuwaje? Hivyo una akili kweli wewe? Una akili wewe? Niseme mara ngapi mpaka usikie wewe? Kwa kweli wewe una akili wewe. Haya, nenda nyumbani. Funguo iko pale pale. Umenisikia? Usisahau kuchota maji.
Mwenyekiti, usitufanye sisi wajinga. Nyie mnauza mashamba yetu afu mnatuambia tuondoke. Mnataka sisi twende wapi? Sikiliza nikwambie, kwenye hii ardhi sisi vimezikwa vitovu vya wazazi wetu. Acheni upuuzi bwana.
Wewe umepata wapi habari hiyo?
Sikiliza mwenyekiti, hizo janja zenu za nyau sisi tunazijua. Nani asiyejua? Hawa watu wakandarasi wanaokuja, si ndio wakandarasi, si nani? Wanakuja wanazunguka zunguka hapa, nyie mmekula nao. Nakwambia mmekula nao mwenyekiti.
Mimi sijatoa tamko la mwanakijiji kuhama.
Sawa.
Sijui unanielewa?
Sikiliza mwenyekiti nikwambie. Unaelewa? Tena unisikilize kwa makini. Haya mambo mnaofanya hapa kijijini sisi tunaelewa. Hawa wadhamini hawa sijui nani wanaokuja kufanya mambo yao, ninyi mnashirikiana nao. Na lengo lenu mtuondoe sisi kwenye hichi kijiji. Mtaondoka nyie. Mtaondoka nyie nakwambia.
Na wewe shida ni?
Uning'inie juu, kidondoka chini umekufa. Kilichonileta hapa ni ile hela yetu tuliouza kijiji, na mimi ninaitaka unigawie. Una lolote?
Sikiliza, hichi kijiji hakiuzwi, sawa? Hichi kijiji hakiuzwi. Kama nyie lengo lenu muuze kijiji mgawane, hichi kijiji hakiuzwi. Tunachotaka ni kuhakikishiwa kwamba ardhi yetu ni ya kwetu na ipo kwenye mikono yetu.
Kidole na kifua baba. Mimi mwenyekiti wenu nipo katika uchunguzi. Ili tatizo limetokea leo hii asubuhi. Basi nipeni nafasi ili nilifuatilie. Nitaitisha mkutano mara tu majibu kamili nikipata.
Inaelekea tatizo unalijua. Ingekuwa ulijua usingesema kama asubuhi.
Sisi hatuna muda wa kusubiri. Sisi tunachotaka ni kuhakikishiwa kwamba ardhi yetu iko salama, ipo kwenye mikono yetu, hakuna cha zaidi Na mimi nikirudi hapa mwenyekiti, nikirudi hapa tena mguu wangu wa pili mara ya pili hapa.
kabisa. Nafikiri umesikia alivyoongea. Utakuja kutuudha na wananchi wako wote sisi wewe na ule wako wa hela wewe.
Bora.
Vipi nakubali?
Safi wa nyumba, vipi bwana?
Safi, mambo Safi kabisa.
kama kawaida. Mambo yanakuaje bwana? Bwana safi. Niambie vipi mambo yanaendaje hapo kazi?
Mambo mazuri, sijui kwa upande wako.
Bwana namshukuru Mungu.
Sawa sawa.
Vipi mipango inaendaje sasa?
Mambo fresh kabisa. Sasa tumethibitisha kwenye hichi kijiji kuna rasilimali ya kutosha sana.
ndio
Na kuna baadhi ya maeneo ya kuchimba gesi, kuna baadhi ya maeneo tumeshaona kunafaa kuchimba gesi, tumeshazungushia uzio tayari.
Kwa ajili ya kuanza mchakato wa uchimbaji. Sasa hofu yetu ipo kwa mwenyekiti na wanakijiji wa maeneo yao. Unaweza kutusaidia?
Wajomba, hiyo kitu mbona imeisha? Yaani hapo tatizo ni kwamba, ngoja nikwambie kitu kimoja. Hapo tatizo sio wananchi, ushanisoma. Yaani hapo mchawi ni mwenyekiti. Ushanipata kitu. Hapo mwenyekiti unakaa naye chini, unamuelekeza hii kitu kwamba huu mradi kwamba una manufaa gani na atanufaika vipi na huu mradi jomba. Alafu then unaweka kibunda hapo mezani, uone kama ataruka.
Baba, nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Sisi mpaka tumekuwa hapa kwamba tuna shida na usubutu tunao, na ndio maana tuko hapa. Kwa hiyo kwa jambo lolote ambalo linaweza likatokea, sisi jambo letu likafanikia, tunaweza kufanya. Kama unahisi hiyo issue iko sahihi, tufanye tu ndugu yangu.
Basi sawa, bora tukazungumze naye.
Sawa, sahihi kabisa.
Okay.
Wala msiwazike, yaani kila kitu kitakuwa sawa kabisa yani.
Ndio Sawa.
Kabisa. Sawa, wajomba. Fanya basi. Unajua tena mambo tena kidogo.
Okay, basi kuna akiba ilibaki hapa kidogo, nadhani naweza kukusaidia. Sawa.
Basi po mwanangu, haina noma wajomba. Mimi mtanikuta tu mazingira haya. Mkifika tu nye kama kawaida, titi mtanikuta tu mazingira haya, au sio?
Haina shida. Sawa sawa. Okay, sawa.
Haina noma wajomba.
Ah, sawa.
Fresh bro. Poa poa.
Odi.
Karibu.
Asante. Naam mwenyekiti, habari ya leo?
Salama. Kilichowaleta?
Mwenyekiti, leo mbona uko tofauti kwa sababu sijakuzoea hivi? Alafu isitoshe leo nimekuja na mwenzangu Mr. Allen. Nimeona kwamba kuja peke yangu itakuwa haiwezekani. Kwa hiyo kuna bora niongozane naye tuje naye hapa. Kwa sababu gari letu tumewachia vijana wako yaani tumewapa ulinzi watulindie. Kwa hiyo nikaona bora niongozane naye mwenzangu hapa japo hapafahamu kwako. Alafu leo unaona uko tofauti cha kuzoea hivi mwenyekiti. Eh?
Kilichowaleta hapa.
Labda mwenyekiti tukwambie kilichotuleta. Tuna maongezi na wewe, lakini ni nyeti kidogo, tunaweza tukaingia ndani tukaongea.
Hapa hapa haiwezekani.
Si kila mazungumzo yanaweza kuzungumzwa hadharani, la. Mazungumzo mengine yanakuwa ni ya siri. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba tafadhali kwa hisani yako tuingize na tukazungumze.
Aya, karibuni.
Asante. Habari za siku mwenyekiti. Mimi naitwa Mr. Mbaga. Ni mtaalamu wa ardhi. Na mwenzangu huyu yeye ni anaitwa Mr. Allen. Yeye ni mbobezi sana masuala ya miamba. Sasa kama nilivyokuambia siku zile nilivyojitambulisha kipindi cha nyuma kule kwamba sisi ni wataalamu wa mambo hayo. Kwa hiyo sasa tunataka kuanza kazi rasmi. Kwa hiyo leo tumekuja ili kukupa ukweli.
Ukweli upi? Ninyi mmenigombanisha na wanakijiji wangu. Wanadai kuwa mimi nataka kuuza ardhi.
Mama, kama kuna kitu tambue kwenye ardhi hii ya kijiji chenu kuna miamba na tumegundua kuna mwamba wa gesi. Hivyo basi tunachotaka sisi, ikiwezekana, mtukabidhi ardhi yenu, na kupitia jambo hili na imani utanufaika.
Sina haja ya kufaidika na wala sina haja ya pesa zenu. Naomba tu ondokeni. Sijui mnanielewa.
Siku zote unaambiwa kwamba kizuri kula na ndugu yako, si ndio? Sasa wewe ni ndugu yetu sisi, na hatuwezi tukala peke yetu bila ya wewe. Kwa hiyo tukaamua kukushirikisha hili. Sawa? Kwa hiyo hebu shirikiana na sisi basi. Sawa, ili mambo yaende kuwa mazuri zaidi.
Kama sitaki,
Mama, unajua maamuzi unayofanya unaweza ukaja kujutia baadaye.
sitishiki na chochote. Hii ardhi ni yangu na sitaisaliti kamwe. Sijui mnanielewa. Ondokeni tu. Nyanyueni mbaliga zenu muondoke.
Ngao yetu kwako ni kauli, sio himili vishindo. Mshale ukitupa tundu liwazi, tena penya penyewe. Na wachongaji wamechonga marungu na sio mishale tena.
Mimi sina haja na hizo mesali zako. Wewe nendaga tu. Ondokeni. Ondokeni tu hata msione aibu. Safari njema.
Nisikize kwa makini. Kama nilivyokuambia pale awali, mwenyekiti wako tumezungumza naye kistaarabu, yeye ameshindwa kutuelewa. Sasa acha tu apply shari. Sawa?
Kaka, amna tena mambo ya kushauriana. Dawa ya moto ni moto tu. Kama wameanzisha vita, hatuna haja sisi ya kutokurelax. Kinachotakiwa hapo sisi kufanya ni kutumia nguvu tu.
Hayo sio maji, hiyo ni sumu. Unachotakiwa kufanya, nenda katika mabwawa yenu mnayotumia kwa maji ya kunywa, mimina hiyo sumu. Nenda kwenye mashamba unaotumia kulima, wakulima mnapata mazao nini kila kitu, mimina hiyo sumu. Nenda hata kwenye visima ambavyo mnavyovitumia vya maji, tia hiyo sumu.
Kwa hiyo yani matumizi yake yakoje yani?
Narudia tena, hakikisha unakwenda kila eneo ambalo unalotumia na kijiji unatia hiyo sumu, sawa? Kwa sababu utakapotia kwenye mazao, si watalima, watachukua mavuno, watu watavuna, watakufa, na watakula watakufa, kwa sababu hiyo ukishatia kwenye mashamba Unaua mavuno yote yanaoza. Ukishatia kwenye maji, watu wakichukua kwa ajili ya kunywa, mtu atakunywa atakufa. Kwa ajili ya kupikia hali kadhalika, hata kwa kufulia pia nguo zinachanika. Kwa hiyo hakikisha unapotumia hiyo dawa unavaa gloves, kisha ndio unatumia hiyo dawa. Kama huna gloves, basi hakikisha unachukua vitambaa vilivyokuwa safi, unafunga vizuri, unafungua hiyo dawa kwa sababu ilipo sealed hiyo. Ushanifahamu? Kwa ukifungua bila kufanya hivyo vitu, unaanza kufa wewe kabla. Fanya kama nilivyokuambia.
Nimekuelewa.
Karibu sana.
Yomo. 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 Vipi ndugu yangu?
Safi vipi bwana?
Safi kwema?
Kwema kabisa.
Sawa. Eh bwana, muda si mrefu nimetoka kumuona Nguzo akiwa na wale wawekezaji, tena amepanda kwenye lile gari lao na ameondoka naye. Sasa hapa kuna kitu kinachoendelea kwenye hichi kijiji chetu ndugu yangu. Ndio maana nimeweza kukuambia hili swala kama hili.
Una uhakika na unachokisema?
Siwezi kukudanganya ndugu yangu, nimetoka kumuona kwa macho yangu leo hii Nguzo akiwa na wale wawekezaji na amepanda kwenye gari lao na wameondoka naye. Kuna nini kinachoendelea?
Bwana, mimi nitakuja kumfanyia kitu cha ajabu ashangae. Mimi mnanijua kwenye kijiji sasa hivi tu mimi nimeamua kutulia bwana. Mimi nitakuja kumfanya kitu kibaya alafu mnione mimi ndo mbaya.
Sasa the end of the day tunafanyaje sasa? Na kitu kishatokea.
Sikiliza. Wewe sikiliza, twende, nifuate mimi. Twende.
Ah, ndo wasaliti wenyewe bwana.
Yaani lazima tuwashawishi wananchi tuandamane. Haiwezekani vitu vya ajabu ajabu vinaendelea kama hivi. Huyu mpaka anapanda kwenye gari ya